Lakini hatukukuwa na imani tena.
Naye ffe tubadde tetukyalina okukkiriza mwene.
Haleluya!
Amen.
Tulitaka kusema ya kwamba habari hizi za kutumainia Mungu, unaweza kuona wanakuchekelea, lakini saa ule mwenyewe unatumainia,
Twagala okwogera kiri agamawulire ey'okwesiga Katonda. Sobola okulaba ne bakusekerera, naye oyo ali waggulu ennyo lwanakola abantu bonna bajja kugamba tulage kikyawakola osobole okufuna kyatandika kitya.
watu yote wanakwenda kwa, wanasema utuoneshe kusudi upate ulianzaje. Kupendewa na wakilia.
Okwagalibwa ne bakasitoma, olowooza gw'olina face enyirira ennyo.
Unazania wewe ndio uko na sura tu ya mzuri. Yesu Kristo anakutana nao, iko anakuonesha sehemu, niangalie ule, muangalie ule, muangalie ule, na watu wote watasema anauzishiaka kumadawa, kwa sababu kuna yule unatumainia.
Yesu Kristo yekka yabasisinkana n'abalaga nti tunulira ono, tunulira oli, tunulira oli, era abantu bonna ne bagamba oyo atunda n'eddagala, kubanga waliwo oli gwe weesiga.
Sasa mwenyewe tunatumainia ndio tunaimaka tena moja.
Kakati gwe twesiga te tumuma kimu kyekumi.
Unaweza tumainia mtu na umuime moja.
Osobola okwesiga omuntu ate nga kimu kyekumi okimumye.
Unaweza fanya wiki tatu au wake moja,
Osobola mala wiiki 3 nga towaayo kimu kyekumi, era ng'okola omulimu.
na huko unafanya kazi kweli, unamtumainia?
Kituufu omwesiga?
Njoo maulizo yenyewe anatuambia.
Kye kibuuzo ekiriwo.
Alafu tulitaka sema hivi, hatuwezi eleza vyote vyenye vilipitika, lakini tunataka soma neno la leo katika kitabu cha Yeremia 17
Kakati kye twagala okwogera kiri nti tusobola okwogera byonna ebyayise, naye twagala soma ekigambo kya leero, kitabo kya Yeremiya 17
mstari wake wa 7.
olunyiriri olw'omusanvu.
Yeremia 17 mstari wake wa 17 pia mpaka wa 8.
Yeremiya 17 olunyiriri olw'okkumi na musanvu paka 18.
Yule ambaye iko na sauti kubwa na mwenye anaweza kutusomea barabara, anaweza kutusomea ile nafasi, na tunaenda haraka.
Alina eddoboozi ekkulu era asobola otuyamba n'otusomera obulungi. Oyo mwennyini gwe twetaaga, era ne tugenda mu bwangu.
Yeremia 17.
17 mstari wake wa 7 mpaka wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amebarikiwa yule mtu hodari anayemtegemea Yehova, na ambaye Yehova amekuwa uhakika wake. Amen.
Amen. Nitasoma kwa Kiswahili. Amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana, kwake yeye Bwana ndiye tumaini lake. 8 nasema,